Mambo, leo nitakupa elimu juu ya hatua 5 za ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa unaotokana na ongezeko la sukari kwenye damu. Na hizi ni hatua 5 za ugonjwa wa kisukari. Hatua ya kwanza, kiwango cha insulin huanza kuongezeka kwa kasi katika damu ili kunusuru sukari isiweze kupanda kwa wingi kwenye damu. Na katika hatua hii, mtu anapopima kiwango cha sukari kwenye damu kwa kutumia glucometer, sukari yake itaonekana kwamba ipo sawa. Hatua ya pili, mwili huanza kulemewa na sukari na kuongezeka kwa kiwango kadhaa kutoka katika kiwango cha kawaida cha sukari. Katika hatua ya pili, mtu anapopima sukari yake kwenye damu bado itaonekana kuwa ipo sawa kwa sababu kongosho bado linamwaga homoni ya insulin, kwa sababu kongosho bado litakupigania ili sukari isipande kwenye damu. Hatua ya tatu. Katika hatua hii kongosho litachoka kusaidia sukari isipande kwenye damu. Katika hatua hii mtu anaweza kupata dalili zifuatazo: kukojoa mara kwa mara hasa nyakati za usiku, maumivu ya kichwa kwa muda mrefu, kuishiwa nguvu na kadhalika. Hatua hii ya tatu ndipo ugonjwa wa kisukari kwa wagonjwa wengi huanza kugundulika kwa mara ya kwanza. Hatua ya nne. Mgonjwa wa kisukari akifika katika hatua ya nne, afya yake hudhorota sana. Na mara nyingi anapofika katika hatua hii, kidonge kimoja hakiwezi kumsaidia kushusha sukari. Wengi hutumia vidonge zaidi ya kimoja au kuchoma sindano ya insulin ili waweze kushusha sukari. Na hatua ya tano, hii ni hatua mbaya zaidi kwa mgonjwa wa kisukari, kwa sababu kongosho linashindwa kufanya kazi kabisa, hata kutoa kiwango kidogo cha insulin kwenye damu na kushusha sukari. Hii ni hatua ya mwisho ya ugonjwa wa kisukari ambapo mtu anapata madhara yafuatayo, ambapo mtu anaanza kupata vidonda visivyopona, nywele kudhoofika, kukonda sana, kupofuka macho na hata kupelekea figo kushindwa kufanya kazi. Na katika hatua hii dawa zote za vidonge kwa mgonjwa wa kisukari haziwezi kusaidia kitu. Ugonjwa wa kisukari unaweza kudhibitika kupitia lishe bora. Kile unachokula, idadi ya milo unayokula, lakini pia ubora wa chakula unachokula. Bado una nafasi ya kudhibiti ugonjwa wa kisukari kwako pamoja na familia yako kwa kupata nakala ya kitabu cha sayansi ya mapishi. Lakini pia endapo una dalili zozote za ugonjwa wa kisukari, basi fika Nsambo Healthcare kupata huduma ya kimatibabu zaidi, uchunguzi pamoja na ushauri juu ya lishe bora. Tunapatikana Mwananyamala mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0767 030 160. Karibuni sana.